Kabla hujakufa kwenda mbele za haki. Ustadhi anatoa kisa juu ya mimbar, machozi yakiwa yanamtoka, asema amepigiwa simu mjombake, ndugu yake, mamake, yuko kwenye sakaratul maut, yuko kwenye kitanda, anaaga dunia, ameomba urgently, mwanangu, mtoto wa dadangu, kwa hisani yako wahi ufike kabla nikate roho. Ustadhi akajifungafunga na kukimbia kwenda kumwangalia mjombake. Akifika katika haraka haraka upesi, kukaletwa buhusha, fuko limejaa senti. Mjomba yuko katika hali mbaya, anasema, mwanangu, kwanza kabisa nisamehe, hizi senti, hii mali ni urithi wa marehemu mamako ambao sisi kwa tamaa ya dunia mimi niliuzuia na kumnyima usimfikie. Mwanangu nisamehe, chukua mali hii, ni haki yako, tumia wewe na ndugu zako ili mupate kufanya jambo lolote ndani ya huu ulimwengu. Mimi sitaki kufa na dhima hini na dhuluma hini. Ustadhi machozi yanamtoka, anamwambia mjombake, mjomba, mimi siwezi kuzichukua senti hizi. Mjomba, mimi siwezi kutukua mali hini, sababu marehemu mamangu alituhakikishia kwamba sisi na kutupa ahadi kwamba jambo kama hili likija likitokea tusichukue haki yake, sababu aliweka ahadi mbele yetu kwamba namsubiri ndugu yangu akhera, namsubiri ndugu yangu kwenye hisabu, sababu amenidhulumu mimi kama mwanamke ndani ya ulimwengu huu. Siwezi kuzichukua. Nikizichukua hizi pesa nitavunja ahadi ya marehemu mamangu, na sitaki kuvunja ahadi ya marehemu mamangu. Mutakwenda kulipana kesho akhera. Na baada ya muda mchache mjomba akaaga dunia na kufa. Ewe dhalim, ewe unayedaiwa, ewe uliomfanyia mwenzako unyama sababu ya tamaa ya mali, zingatia hichi kisa. Duniani tunapita, kesho siku ya hisabu. Hata kama umemdhulumu mtu chembe ndogo kama mtama, itaonekana. Bado uko hai, haujafika kwenye kitanda cha mauti kama mjomba. Rekebisha mapema, hesabu ya Mwenyezi Mungu huiwezi. Kijana aliondoka akiwa analia, maana yake ana mahaba na mjombake, lakini alishindwa kwa sababu ahadi ya mamake lazima isimame. Dhulumu watu ndani ya ulimwengu, wadhalilishe watu ndani ya ulimwengu, kesho yaumul hisabu utalipa kila chembe. Hili tu ndilo ningetaka kumwachia mtu ambaye hajali, hafikirii, yeye awaona watu wadogo takataka, atafanya anavyotaka yeye.